Kuna watu ambao wamezoea kuwanyang'anya watu mali zao. Wengine wamewanyang'anya mayatima mali zao, wengine wakawanyang'anya wajane mali zao. Saa hii mayatima wanalia, wajane wanalia juu yako. Kuna watu ambao ni wanyonge, ambao wamenyang'anywa mali zao. Kama ni wewe ambaye uliyeweza kufanya kitu kama hiki, ninakuambia maisha yako yako hatarini mikononi mwake Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Mungu atawatetea hao wajane. Mungu atawatetea hao mayatima. Mungu atawatetea hao ambao nao waona ni wanyonge. Unanielewa? Hizo vitu ambavyo umewanyang'anya hautavikula kwa amani. Hizo vitu zitakuwa laana kwa maisha yako, kwa watoto wako, kwa mke wako, pamoja na jamii yako yote, pamoja na kizazi chako chote. Unanielewa? Kwa hivyo kama umezoea kuwanyang'anya watu mali zao, hauna bahati. Mungu anatuambia hivi, macho yake yako kila mahali, yakiwachunguza wema na wabaya, na kumpea kila mtu kulingana na njia zake. Kwa hivyo Mungu atakulipa sawasawa na njia zako. Unanielewa? Kama ukitaka mambo ya kuendee vizuri, warudishie hao watu vitu zao. Unanielewa? Kama si hivyo, laana sitakufuata, mikosi itakufuata. Unanielewa? Saa hii hautaweza kuyaelewa haya maneno, lakini kuna wakati utafika utayakumbuka haya maneno na utapata muda umekuishia. Kwa hivyo si vizuri, si vyema kuwanyang'anya watu ambao ni wanyonge mali zao. Unanielewa? Kwa hivyo rafiki yangu, mrudie Mungu, atakusaidia. Kama si hivyo, utaomboleza, utalia, kwa sababu haya mambo yote mabaya yatakurudia wewe na familia yako. Kwa nini? Chenye ambacho unachokipanda ndicho utakachokifuna mikononi mwa Mwenyezi Mungu.